CCM mkoa wa Njombe imewaelekeza viongozi wa kata na wilaya kutotumia nafasi zao za uongozi kuwakusanya wajumbe ambao wanadhaniwa kuwa ni wajumbe wa kupiga kura kwenye mikutano ya uchaguzi na kuwarubuni waende wakashiriki vikao vya kuwahujumu viongozi walio madarakani sasa. Tunayo mifano na tunaendelea kuifanyia kazi. Tunawasisitiza hakuna vikao vitakavyoitwa nje ya utaratibu, na vikibainika vikao vya aina hiyo, hatua kali ni lazima zichukuliwe. Jambo lingine, halmashauri kuu ya CCM mkoa inaelekeza tabia ya baadhi ya wanachama na baadhi ya viongozi kuona wana uwezo wa kusema chochote mahali popote kwa mtu yeyote, hasa kwa viongozi wetu wa chama na viongozi wa serikali. Chama cha Mapinduzi kinaamini katika umoja na mshikamano. Tunaamini sana katika vikao. Kama unaona kuna kiongozi haendi sawasawa na utaratibu wa chama chetu, basi nenda kwenye vikao vinavyohusika, kazungumze kwenye vikao na mambo yetu yaishe ndani ya vikao. Tusingetegemea kuona viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliolelewa kwenye maadili mazuri ya chama chetu kwenda kwenye vyombo vya habari au kwenye mitandao na kutoa lugha za kukashifu wanachama wenzie au kiongozi mwenzie. Hii haijengi afya ya chama chetu. Kwa mujibu wa katiba yetu inaeleza wanachama wote ni sawa na wanadamu wote ni sawa. Kwa kila mmoja ana wajibu wa kulinda haki ya mwenzie. Kama kuna changamoto mahali, nenda kwenye vikao, toa taarifa, lijadiliwe. Kama ni jambo la kujadili, basi mambo yawe yaishi kwa mtindo huo. Asante kabisa. Tunao viongozi wanaokusanya kwa kukusudia kabisa michango kutoka kwa watu wanaodhani wanawatengeneza kwa wagombea wa nafasi mbalimbali, hasa ubunge na udiwani. Na waombeni sana viongozi wa ngazi husika, chukueni hatua na kuona kuna ulazima wa kuzuia namna hiyo ya utendaji wa mambo kama hayo. Lakini jambo lingine, tunafahamu kwamba itafika wakati itatangazwa kwamba nafasi hizi ziko wazi. Itakuwa ni nafasi ambazo zitatangazwa kwa wanachama wote. Sasa imeibuka wimbi la vijana ambao kwa kukusudia au kutokusudia, au inawezekana kwa kutokujua, wanaamka na kwenda kwenye vyombo vya habari au kujirekodi kwenye mitandao ya kijamii na kuwakaribisha wagombea wa ubunge na madiwani kwenye majimbo kadhaa kwenye mkoa wetu wa Njombe. Na hili tunaliweka wazi kwa sababu sio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Utaratibu wa Chama cha Mapinduzi utaelezwa pale nafasi hizi zitakapokuwa wazi. Kazi tulionayo kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe ni kuhakikisha tunawasaidia waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wabunge waliopo sasa kuhakikisha wanatenda kazi ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ili itakapofika kwenda kuwaomba wananchi kwa ilani nyingine 2025 2030 kwamba tulifanya hiki na hiki na hiki, tuwe tuna majibu ya kutosha kwa wananchi wa mkoa wetu wa Njombe na kuonesha kwa kweli Mheshimiwa Rais na wabunge na madiwani na wenye viti wa vijiji, serikali za mitaa wamefanya kazi nzuri na kuwasaidia kuwasemea kwa wananchi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anasisitiza 4R na sisi Chama cha Mapinduzi ametupendelea zaidi kama mwenyekiti wetu, ametekeleza miradi mingi sana. Wakati tulionao 2025 mpaka atakapotangazwa kwamba nafasi ziko wazi, tuna wajibu wa kuwasaidia waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge kwenye majimbo yote. Na sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe tunaendelea kukusanya taarifa na ushahidi kwa wanachama ambao wanakiuka, wanachama na viongozi ambao wanakiuka utaratibu na kanuni za Chama cha Mapinduzi. Tunawahakikishia tutaenda kuwapa adhabu ambazo wengine wanaweza wakakosa nafasi hata kugombeza nafasi baadaye zitakapotangazwa. Pamoja na mambo mengine mengi, halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Njombe ilimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miradi mingi ambayo kwenye mkoa wetu wa Njombe imefanyika kwenye sekta zote: afya, elimu, maji, miundombinu, umeme na maeneo mengine yote. Kamati ya siasa mkoa wa Njombe Kukasimiwa madaraka na halmashauri kuu ya CCM mkoa, tumefanya ziara kwenye kukagua miradi mbalimbali kwenye maeneo mengi kwenye mkoa wetu wa Njombe, na tarehe 19 mwezi wa 12 tumetoa taarifa ya tulichokikuta kwenye miradi yote tuliyokusanya tuliyoitembelea. Lakini jambo la pili, halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Njombe ilidhamiria kutoa maelekezo ya dhati juu ya zoezi la maandalizi ya daftari la kudumu la mpiga kura, ambapo kwa mkoa wetu wa Njombe na mikoa mingine kadhaa ya nyanda za juu kusini kwa maana ya Songwe, Mbeya, Ruvuma na Njombe ndio tumefikiwa sasa na zoezi la kuhuisha taarifa za wapiga kura kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu 2025. Kama tunavyofahamu, tuna mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu ambapo serikali inategemea kwenda kuwapata waheshimiwa madiwani, wabunge pamoja na mheshimiwa rais. Kwa hiyo kwenye mkoa wetu wa Njombe, kwenye kikao chetu cha halmashauri kuu tulielekeza viongozi wetu na wajumbe wa halmashauri kuu na viongozi wote wa ngazi za wilaya, kata pamoja na matawi kuhakikisha kwamba wanaenda kuonyesha hamasa kubwa kwa wananchi, kwa sababu tukizingatia tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa 11. Kwa hiyo tunaamini wananchi, kuna baadhi ya maeneo huenda wasielewe kwamba tunatakiwa kuhuisha daftari au taarifa kwenye daftari la kudumu la mpiga kura.